Kati ya maafisa wa usalama na wafanyabiashara wa soko la Gikomba ambao sasa wamelazimika kukomesha mara moja ujenzi wa vibanda vyao baada ya kupewa amri ya kutojenga na maafisa hao ambao wamekita kambi kwenye soko hilo ambalo lilichomeka wiki jana na kuua zaidi ya watu 16. Mwanahabari wetu Cecilia Wakesho alikuwa Gikomba na anatupa hali halisi.
Mwendo ni wa adhuhuri, wafanyabiashara wamekaa kitako, mmoja hadi mwingine, wengine wamekusanyika kwenye makundi makundi. Shughuli ya kujenga upya vibanda vyao iliyokuwa imeng'oa nanga siku mbili zilizopita imetatizika leo hii baada ya kuamkia maafisa wa polisi waliokuwa wamepiga doria.
CA na ma MP na nini ndio maseneta ndio wamelikuwa hapa jana, wakatuambia wameongea na watu wa NEMA na wameongea na nini na watu wa NEMA tuambiwe tuwache ile 6 meters, lakini wakati tuliambiwa namna hiyo asubuhi tukakuta mambo yamebadilika tena.
Hatujajua pale ripoti imetoka, but tumepata maskari wamemwagwa wengi wakituambia tusiendelee na kujenga. Hiyo ndio imetuleta roho tena ikaleta kelele sana mingi.
Wafanyakazi wachache wakiendelea na shughuli ya kurekebisha majengo haya yanayokisia yaliathirika pakubwa na moto wa wiki jana kutokana na nyaya za stima zilizoezekwa katikati yao.
Mimi mwenyewe nimeongea na ofisa moja pale kwa gari, ameniambia hii nyumba vile imechomeka, Nairobi County wanataka kuchunguza hizi nyumba iko na uwezo ya kubeba watu, sababu wenyewe tayari wanafanya repair, wanataka kuingiza watu, kazi iendelee kama kawaida. Lakini Nairobi County Government ni kama wanahofia hii nyumba inaweza kuanguka chini.
Ikumbukwe kwamba Ijumaa wiki jana maafisa kutoka halmashauri ya mazingira nchini NEMA walizuru soko hili na kuweka alama kwenye majengo haya kwa misingi kwamba baadhi yao imekiuka sheria, ikiwemo ile inayotaka majengo kuwa umbali wa kati ya mita 6 na 30 na mto.
Wangesema okay, hapa hatutaki nyinyi, lakini plan B tunapeleka nyinyi mahali fulani.
Kwa sasa mgogoro huo utaendelea kati ya maafisa wa usalama na wafanyabiashara hao, japokuwa hatma ya biashara zao itasalia kwenye mizani. Cecilia Wakesho, KTN News.
Na kaunti ya Nyeri imewapokea madaktari wawili kutoka taifa la Cuba, wote wakitarajiwa kuhudumia wagonjwa kwa siku zao za kwanza katika hospitali ya rufaa ya Nyeri. Lakini ni vipi ambavyo madaktari hawa wa kigeni watatekeleza kazi yao ifaavyo, ikizingatiwa kwamba mawasiliano kati yao na wagonjwa si sawa? Na je, serikali ya kaunti ya Nyeri imefanya nini kuhakikisha hilo? Raquel Muigai anaarifu.
Welcome to Kenya and to Nyeri.
Asante sana.
Karibu sana.
Kaunti ya Nyeri imepokea mgao wake wa madaktari wawili kutoka Cuba kwa mujibu wa taratibu zilizopo. Daktari Diana Rosa Lopez akihusika na masuala ya familia, naye Daktari Elsie Cabrera akiwa mtaalamu wa figo na haswa daktari wa aina yake katika kaunti ya Nyeri.
They have come to really fill in gaps that we have. It's going to be a learning experience from our doctors and also from you.
Swali ibuka ni lugha ya mawasiliano baina ya daktari na mgonjwa. Madaktari hawa wanazungumza lugha ya Kihispania, lugha ambayo haipo katu nchini Kenya. Wanamudu vipi hali hiyo?
We also have some interpreters who will also be able then to assist the doctors, especially when they are dealing with some of our population who might not be able to understand English. So that is covered.
If I'm taken deep down to Garissa, I may find the Somalis there do not understand. They cannot speak English and they cannot speak Kiswahili. So in such a case, I have to depend on the community, the people who are there that understand the language and they understand Kiswahili and English.
Tulipata fursa ya kuelekeza kamera yetu kwenye shughuli zao za kwanza kibaruani,
But any insect by you?
Kana nĩ warũmĩtwo nĩ kĩndũ gwĩ kĩndũ gĩakũrũmĩte?
No?
No.
wakionyesha matumaini kwamba wako tayari kwa kazi hii walioisomea.
Will be difficult for the language, but don't worry because in the next month I will learn.
Wenyeji wa kaunti ya Nyeri wamepokea vyema hatua hiyo ya serikali, wakisema kwamba kwa kuwa sekta ya afya imegatuliwa, hawana budi ila kumkaribisha mgeni ili mwenyeji apone.
Wanaonekana wako na ujuzi uko juu, kwa hivyo watasaidia Wakenya wenzetu, watasaidia daktari wenye wako hapa Kenya ili wasaidiane, ili Wakenya waweze kusaidika.
Kwa sasa jukumu la kuhakikisha kuwa hakuna kizingiti chochote kwa utendakazi wa madaktari hawa litakuwa mikononi mwa serikali ya kaunti. Raquel Muigai, KTN News, katika kaunti ya Nyeri.
Na kongamano la mashirika mbalimbali yakiwemo ya dini na yale ya kijamii limemtaka Rais Uhuru Kenyatta kutangaza ufisadi kama janga la kitaifa. Kundi hilo linalojumuisha SUPKEM, NCCK, EAK, IRCK na mengineyo limesema janga la ufisadi ni changamoto kwa uwiano na utangamano. Aidha, wamezindua mpangilio wa kukuza umoja, uwiano na maridhiano nchini.
Amen. We can now have other leaders also to cut, to unveil. I will ask a Muslim leader to cut a ribbon from the other one. And he's the chairman of SUPKEM, Ambassador Zibo Yusuf. Thank you very much. You can show us the book after you have cut, Ambassador. Thank you.
Naona zimefungwa sana. Naona zimefungwa sana na tunafungua.
Urge His Excellency the President to declare corruption a national disaster, to facilitate adoption of extraordinary measures to deal with it.
Be nice for Kenyans to draw a line and say, from this point, we shall clear the corruption of the past by declaring an amnesty, providing opportunity for past corruption culprits to come forward, confess what they did, who they did it with, pay back what they have taken, and we immunize them against prosecution for past corruption. From that point, a new law is put in place that makes it very expensive for anybody to engage in corruption, and all future corruption, and those who have stolen before and who don't show up and take advantage of the amnesty are dealt with completely ruthlessly.
Dialogue Reference Group meeting is honored to launch the National Dialogue Framework. The National Dialogue Framework has been developed by the Dialogue Reference Group to serve as a guide to a national dialogue process aimed at providing space for Kenyans to identify, discuss, and resolve the underlying causes of division and bitterness in the country. The dialogue processes will especially enable the country overcome the paralyzing helplessness of the citizenry with regard to addressing matters of national concern.
Na chama cha walimu cha KUPPET kimetishia kuwaondoa walimu wake katika eneo la kaskazini mashariki. Hii ni baada ya walimu kuvamiwa na wanafunzi na kupata majeraha. Haya yanajiri siku moja tu baada ya chama cha kitaifa cha walimu nchini KNUT kutoa mwito huo huo ili kuhakikisha usalama wa walimu. Mary Mwoki anaarifu.
Walimu wanaofunza eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya kwenye kaunti za Garissa, Wajir na Mandera wamekumbwa na changamoto sihaba kwenye utekelezaji wa majukumu yao. Tukio la hivi karibuni likiwa ni kisa ambapo walimu wa shule ya vijana ya Chalbi walivamiwa na wanafunzi Jumatatu asubuhi. Walimu hao sasa wanataka mwajiri wao ambaye ni Tume ya Huduma za Walimu nchini kuwajibika.
TSC expedite process ya kuondoa hiyo walimu mpaka wazazi ambaye watoto yao walihusika na hiyo board walete wale criminals yote kwa mkono ya serikali.
Mwenyekiti wa chama cha walimu cha KUPPET Omboko Milemba ametishia kwamba muungano wa KUPPET utawaondoa walimu wake kutoka maeneo hayo iwapo hatua mwafaka haitachukuliwa kuhakikisha usalama wao. Hii si mara ya kwanza walimu kutoka kaunti za Wajir, Mandera na Garissa kuomba uhamisho. Mapema mwaka huu, baadhi ya walimu hao walifika mbele ya kamati ya bunge na kuirai bunge kupitisha mswada utakaohakikisha kuwa ni walimu wenyeji tu ndio watakaopelekwa kufunza huko. Mary Mwoki, KTN News.
Na huenda gharama ya maisha kwa watu ambao wanaishi na kuzuru jiji la Nairobi ikapungua pakubwa. Hii ni kufuatia tangazo la Gavana Mike Sonko kwamba hivi karibuni ada zote za kulipia vyoo na huduma za msalani zitafutiliwa mbali. Gavana Sonko amesema hatua hiyo imechochewa na mivutano kwenye sekta hiyo ambapo baadhi ya maafisa kwenye serikali ya kaunti wanang'ang'ania biashara hizo na kusababisha taharuki.
Shilingi 10 tu utapata huduma za msalani.
Unaweza toka kwa nyumba
Ukuje yani unaenda kazi hapa, unakuja kazi hapa town. Yani kuna shida mingi kuhusiana na choo. Mimi mwenyewe naweza tumia hata zaidi, pengine saa zingine naweza tumia shilingi 100. Yani nimekunywa chai yangu mzuri kwa nyumba, nakuja yote inabidi naenda choo.
Lakini yapo matumaini ya kikomo kwa kilio hicho cha gharama za msalani. Gavana Mike Sonko anasema wakati umefika kwa watu wa Nairobi kuhudumiwa chooni pasi na gharama yote.
Wananchi waende choo bure bila kulipishwa, kwa sababu hiyo biashara ya upuzi ya kulipisha mpiga kura pesa kwa choo ndio inafanya inaleta corruption mpaka watu wanapigana ndani ya choo.
Hatua hiyo imetokana na kile anachokitaja kwa juhudi zake za kuwanusuru watu wa Nairobi kutoka athari za ushindani wa biashara.
The members of public need to understand that even if it is made free, what is going to happen is that they are not guaranteed that there will be good services for keeping the toilet clean. Yeah.
Lakini wadau wanatoa tahadhari.
The money we have invested. We have invested a lot of money. Some of us, we have injected as much as 10 million, 5 million, depending on the kind of investment and the kind of toilet you have done. And we have not recovered. We even have loans with the banks. We have not repaid the money. We have not fully repaid the money we used to put up the toilets. So if we decide to do so, what is going to happen is that we are going to have the problem with the banks.
Wamiliki wa biashara za vyoo jijini Nairobi wanamtaka Gavana Sonko ashauriane nao kwa kina kabla ya kuchukua hatua yoyote. Mbali na wasiwasi wa kutumbukia hasara, ipo hofu ya magenge na wahuni kuteka nyara biashara hiyo. Tayari zipo ripoti za makundi ya watu kuchukua kwa lazima baadhi ya biashara za vyoo kutoka kwa wamiliki halali. Shadrack Miti, KTN News.
Na wakulima kutoka eneo la Kwasasi katika kaunti ya Lamu wameandamana wakiunga mkono serikali kwa kuleta miradi mikuu katika kaunti hiyo. Miongoni mwa miradi ambayo ilipendekezwa katika kaunti hiyo ni kama vile bandari ya Lamu, mradi wa Lapset, kawi ya mkaa na mradi wa kutoa gesi ya umeme. Wakulima hao wameiomba serikali kuharakisha kuanzishwa kwa miradi hiyo ili vijana wao wapate ajira na uchumi wa wakazi kuinuka kwa asilimia kubwa. Mradi wa makaa ya mawe umepata upinzani mkubwa haswa kutoka asasi za kimazingira na mashirika ya kijamii, huku wakiutaja kama mradi mchafu utakaovuruga mazingira na afya kwa ujumla.
Tunaunga mkono mradi wa oil and gas Lamu. Tunahitaji miradi hiyo yote. Kwa nini tunahitaji? Tuko na vijana ambao tumewasomesha leo hawana kazi, wamekaa maskani, wameathirika na maunga, wameambukizwa madawa ya kulevya. Kwa sababu gani? Hawana shughuli ya kufanya, kwa sababu Lamu hakuna ajira. Lakini viwanda kama hivi vikijengwa Lamu vitasomba watoto wetu wote hapo ndani. Hakuna tena mtoto atakaa nyumbani hana kazi.
Sisi twajua wakati mradi utakapokuja, wenye kuwa kwenye afueni ni sisi kina mama ambao kwamba ndiye mgongo wa nyumba. Mama ndiye mgongo wa taifa. Sisi kina mama ndio tulioko na hawa vijana ambao kwamba wamekaa kwenye maskani idleness, hawana kazi ya kufanya. Mradi ukija, tuna imani yule kijana wangu aliyoko kwenye madrugs atanyanyuka, yule kijana wangu aliyoko maskani atatoka, na mradi utamdhamini na mama nitakuwa afueni.
Na mtazamaji, tukitoka Lamu tuelekee katika kaunti ya Nakuru ambapo wafanyikazi wa shule za wanafunzi kwenye mahitaji maalum huko Nakuru wamesitisha huduma zao kufuatia kukosa kulipwa mshahara kwa miezi 6 sasa. Wafanyikazi kutoka shule za Hill Special, shule ya wanafunzi wasio na uwezo wa kusikia ya Ngala na ile ya msingi ya Integrated Pangani waliandamana hadi afisi ya mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Nakuru ili kupewa mwelekeo ambao unafaa kuhusiana na mishahara yao.
Kuna shida mingi sana, hiyo miezi 6 hatujapata mshahara. Tuko na watoto, tuko na wengine wako mpaka secondary, lakini bado tunateseka. Cha kukula hakuna. Mpaka colleges bado tuko nao. Ya kukula hakuna, kutegemea mpaka wenye wako na house rent hawapati mpaka ya kulipa nyumba. Sasa hiyo yote shida tuko nayo. Ile kazi tunafanyaga ni kazi ngumu sana.
The government sends money on a quarterly basis that reaches the institution. But we wonder where this money is being diverted to. We have been addressing these issues to the Sub-County Director of Education Through memos to address our issues, but nothing has come to our help.
Na mtazamaji, tukielekea katika taifa jirani la Tanzania, Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli amekutana na marais wastaafu wa nchi hiyo na viongozi wengine wa zamani katika hafla ambayo ilifanyika katika Ikulu jijini Dar es Salaam. Hii ni mara yake ya kwanza kabisa kwa Magufuli kuandaa mkutano huo tangu achaguliwe mwaka 2015. Rajab Hassan ana taarifa zaidi kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania.
Ni kwa mara ya kwanza Rais Daktari John Pombe Magufuli kualika kwa wakati mmoja marais wastaafu na viongozi wengine wastaafu Ikulu jijini Dar es Salaam. Taarifa ya Ikulu imesema rais amekutana na viongozi hao wastaafu ili kupokea ushauri na maoni yao juu ya uendeshaji wa serikali na mustakabali wa taifa, na rais amewaeleza wastaafu hao maendeleo ya serikali ya awamu ya tano katika kuimarisha elimu, miundombinu na ukusanyaji mapato.
Kweli nazungumza kwa dhati, mimi nawakaribisha sana hapa, tuwe pamoja. Sisi hapa ni vijana, kwa hiyo mimi naona nimekuja leo kujifunza na kupata busara za wazee.
Miongoni mwa waliohudhuria ni rais mstaafu awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi, Benjamin Mkapa rais wa awamu ya tatu na waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa. Rais anakutana na viongozi hao ikiwa ni siku moja tu baada ya kuwaapisha mawaziri na watendaji wengine wa serikali baada ya kufanya mabadiliko ya baraza la mawaziri, mabadiliko yaliyomweka nje ya ofisi waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba. Mabadiliko yaliyofanywa yanapokelewa vyema na asasi za kiraia nchini.
Rais ameitikia wito ambao asasi za kiraia tumekuwa tukitoa siku nyingi, kwa sababu mabadiliko aliyofanya, kwa mfano kwenye nafasi ya waziri wa mambo ya ndani ni ambao tulikuwa tumeomba siku nyingi sana kwamba waziri wa mambo ya ndani awajibike. Mtakumbuka tulikuwa tunaongelea swala la watu wasiojulikana. Kwenye ripoti yetu tumeandika ripoti ya haki za binadamu ya mwaka jana, ripoti ya mwaka juzi, yote tumeandika kwamba kwa nini wizara husika isiwajibike.
Ikumbukwe Wizara ya Mambo ya Ndani imeshuhudia mabadiliko kadhaa tangu mwaka 2016 Rais Daktari Magufuli alipomfuta kazi waziri wa wakati huo Bwana Charles Kitwanga kwa kosa la ulevi akiwa kazini.
Na mtazamaji, asante sana kwa kuweza kujumuika nasi kwa taarifa za KTN leo. Tunakomea hapa. Jukwaa hili naliachia wenye big story ambao wananiarifu kwamba watazungumzia maandamano ambayo yameshuhudiwa katika